Mungu punguze ni munkari. Naye kwani hakuna maji? Hajachota maji mpaka saa hizi huyu. Ah, jamani hata sijaosha. Nitapika iftari saa ngapi mimi? Mme wangu! Mme wangu! Baba watoto! Dadi. Haya, vipi tena? Mbona hata unketi hapo kwani waumwa? Ah, jamani hata huna joto. Nini? Swaumwe nawe. Basi hata wewe ndo wa kwanza kushikwa na saumu. Mbona mimi ni mzima? Muda wote huo maji gani? Hata hakuna hata maji ya kukunywa. Muda wote huo nimekuambia chota maji mme wangu, aftari tutaipika na nini? Hakuna hata maji ya kukunywa. Mitungi nimekuwekea pale mpaka sasa hivi mitungi iko tupu, unaniambia mambo ya swaumu. Sasa itakuwaje?
Vilungo vikantikatika, siwezi hata kusimama.
Wewe basi hata leo ni siku ya ngapi ya kufunga? Ele hizo siku zingine ukienda zako huko kwenye shughuli zako wafunga kweli. Kama leo hata saizi hata bado haijafika saa 7 mchana uko hivi. Ah, saa 10 ikifika takuwaje? We mzee wewe watafuta sababu wewe. Ni mvivu na ni mzembe nimekugundua. Ah, jamani kama kuolewa ni huku basi ni tabu. Mimi hata nilidhani Ramadhani yangu itakuwa tofauti.
Lete maji mfungue bwana, siwezi hata kusimama.
Wacha basi nikatafute maji. Hakuna hata tone, hata si naenda kuangalia ule mtungi wa mwisho tu kule ndani huwa naweka na uficha pale chini ya meza. Naenda na nikikosa maji wewe mzee sijui itakuwaje. Sasa hata futari itakuwa wanaume wengine bana. Haya. Sasa utalala hivi mpaka saa ngapi? Wakati nimepigiwa simu mimi nikaambiwa watu wanapatiwa chakula cha msaada kule msikitini pale. Ah, wewe si ulikuwa unajifanya huna nguvu. Ashika mtungi ukachote maji. Mbona umeamka haraka? Muone tu likobe likubwa hili. Hata halina maana. Kachote maji huko nije nikupikie.